Naam, natazama taarifa ifuatayo iliyoandaliwa na kituo cha VOA Swahili kuhusu matarajio ya vijana mwaka huu.
Huu mwaka umekuwa mgumu, but huu mwaka mwingine I hope Mungu atatufanyia mambo mepesi sana. Twashukuru tu Mungu tumeuvuka salama, lakini huo unaokuja huo tutataka uwe mwepesi, pia kazi ziwe zimefunguka kwa sana.
Kiukweli kabisa nafasi yangu kama kijana katika mwaka mpya, kiukweli kabisa naona ni kujituma tu. Kila kitu unachofanya lazima uweke bidii, lazima mtu aweze jitahidi. Unapata katika mtaani vijana wengi wanalalamika kwamba hakuna kazi, hakuna kazi. Sawa, lakini tunafaa tuelewe ya kwamba ile kazi ni wewe mwenyewe ndio utoke uende ukaitafute kule. Na kazi si lazima eti kayo umepata kazi kwa serikali au umeajiriwa na serikali.
Na after kusherehekea New Year nimepanga ni ngoje alama zangu za KCSE. After kungojea alama niangalie nitaingia university gani. After kuingia mi napanga kwenda kuchukua course ya law ndo ili niwe lawyers na nisaidie mamangu kwa maisha yake, pia ni represent familia yangu kwa like kama familia yangu ijulikane na pia nchi yangu pia ijulikane. Yani nataka nifanye kazi nje, nifanye kazi ya wakili hapa Kenya na pia huko nje, ndo ili niende nikarepresent nchi yangu na pia nimfurahishe mamangu hivyo tu.
Natarajia kwenda university of my choice. Mi ningependa kusomea mambo na international relations, yeah, at Egerton University. Yeah. Mwaka ujao natarajia as in, nipambane, nisome kwa bidii, nikienda kipata chance ya kwenda university. Yeah.
Matumaini yangu sidhani kama atabadilika kulingana na hii nchi vile ilivyo, sidhani. Bado kuko vile vile, mpaka kuna watu wanalia, wengine bado yani wako hali mahututi hospitalini. Tunaenda tu kuwatembelea, ila yetu ni dua tu ya Mwenyezi Mungu kumshukuru. Lakini ndo hivyo yani, Mwenyezi Mungu nao awajalie katika Ijumaa hii waendelee yani hii wagonjwa wao nao wazidi kuwa vizuri.
Matarajio yangu mwaka ujao ni mkubwa sana. Mi nafanya kazi za mjengo, so nataka kuendelesha hiyo biashara, ninunue mashini zingine. Nimejipanga hivyo. Niko sure nitapata. Vijana mi ningewaambia tu wakuwe focused, wasi lose hope. Maisha iko na panda shuka zake, lakini watie nguvu tu na waamini Mungu. Hiyo tu.